Mami, tuliongea? Tunaweza kuongea? Haya, niambie.
Mi pastor, niko dadangu mkubwa ameoleka, mdogo wangu ameoleka, second born naye alienda university akasoma, akawa bibi ya watu huko, kijana lakini
Akasoma university akawa bibi ya
ya watu huko,
Bibi ya watu inamaanisha?
Akawa like hataki wanawake, anataka wanaume wenzake.
Oh, huyo ni ndugu yako?
So first born wetu alikuwa pia hakukuwa na, alikuwa hivyo single, alikuwa 30. Mimi ni watatu.
First born wenu alikuwa single. Alafu
Sasa mimi nikakuja hapa Alioleka sasa yuko na mtoto mwaka moja.
yuko wapi? Oh, alikuanga single alafu ameolewa.
So mimi nilikuja nikachukua maji.
Alifanyanga nini akaolewa?
Mimi nilikuja nikachukua maji. Jua ilikuwa huwezi mwambia story na uko na boyfriend, hatujaisikia, hatujaiona.
Na ni msichana.
Akamaliza university hana boyfriend, hajawahi kuwa na boyfriend, hata hataki hiyo story ya wanaume. Sasa mimi nikakuja hapa nikachukua maji, nikaenda nikapika chakula nikawekea wote. So venye alitoka hapo akarudi, alikuwa anakaa Nakuru.
Nani ameoa? Heshimu mwanamke, saa zingine mbembeleze tu. Mwanamke ni mchawi mtakatifu. Amekuja na maji yake tu anakuwekea kwa hiyo chakula, wewe unakula mpaka unakunywa supu. Kumbe akili inabadilika. Tuendelee msichana wangu.
So venye nilimpea maji akakataa. Akaniambia mimi unataka kuniroga. Mimi nikamwambia a, wewe tumia hii maji. Juu sasa utakaa aje hivi, wewe ni mkubwa uko sahi. Sasa anaelekea 34. Wewe ni mkubwa sasa hutaki boyfriend, una boyfriend, ufikiri kuoleka na sasa sisi wadogo. Akakataa. Mimi nikafanya kisiri kisiri, nikiweka maji kwa chakula. Akatoka akarudi Nakuru. Akafanya kazi sasa huko akapata bwana mkale akaoleka, hivyo ndo alienda akajificha mwaka akawa ako na mimba. Sasa hata hiyo ndoa ilikuwa tu kujificha jificha, lakini akaoleka. Sasa second born huyo kijana mwenye alikuwa Maseno University. Sasa pia venye nilijua pia ako hivyo, hataki mwanamke. Akinipata na boyfriend anamwambia huyu ni dadangu, wewe ni mwanaume. Wanaume sisi hatufai kuwa na wanawake, inafaa tukue holy. Unakuwa aje na mwanamke? Mwanamke atakupea ugonjwa, mwanamke sijui ni vibaya kuwa naye. Mimi nikamwangalia pia. Nikasema juu mama alikufa, mimi nikasema mimi nitacheza pati ya mama tu. Nitawaokoa na maji. Nikamchezea pia mchezo, nikampea maji. Pia akabadilika. Nikaenda nikamtafutia dem, nikaambia msichana, huu brother yangu pia ako na 28 na hajai lala na mwanamke. Sasa ndakulipa uende ujaribu uone kama ako nomo ama hayuko nomo.
Ukamlipa?
Nikamlipa 1500.
Akaenda.
Akaenda, lakini brother yangu alikuwa anamuona anatoroka, akimuona anatoroka. Nikamwambia we make sure tu, mimi kama ni pesa nitakuongeza, lakini u make sure uone kama ako normal. Sasa akajaribu, tukajaribu wiki mzima, tukampeleka baa akakunywa akakataa. Kamwambia sasa siku moja uende tu hilo mwambie unataka kuoga hivyo. Alafu uone.
Mulimpa pombe?
Akakataa.
Akakunywa. Baada ya kukunywa akakataa mwanamke.
Akakataa, akatutoroka.
Akishalewa. Alafu ukamwambia siku nyingine?
Mimi nikajaribu tu hiyo wiki kila siku kila siku kila siku.
So ukamwambia huyu siku nyingine aende?
Mimi nikamwambia wewe jaribu tu make sure uone kama ako na.
So aliendaje?
Sasa siku nyingine akaenda hivyo tu akamwambia nataka kuoga.
Kuoga kwa nyumba yake? Na akampa nafasi akaoga.
Alikuwa anakubali tunaenda, lakini sasa ukimwacha na huyu msichana anatoroka, anawaacha.
Oh, sasa mlifanyaje?
Sasa mimi nikampea maji nikamwekea kwa chakula pia mara pili tatu. Sasa after hapo ndo akakubali.
Akakubali huyo msichana akaenda naye.
Na wakagundua ako sawa. Na saa hii?
So saa at least anaongea story na demu, ako na demu. Juzi alinitumia picha za mademu watatu, ako na crush, ako na wife, ako na mpango wa kando, aliniambia ako na watatu.
Unaishi wapi?
Hapa Mazera.
Wewe ustahili kuishi Mazera, sitakana uishi Nairobi. Mimi hiyo ndio maana nilisema nyumba yangu, gari langu. Mwanamke tutasalimiana nje. Ukifika kwa nyumba yangu mimi natoka. Nikupate kwa nyumba yangu na mke wangu hayuko. Natoka. Nitakaa huko peke yangu. Mke wangu akiingia ninaingia. Sababu wanawake wako na akili. Wanawake wako na akili. Unafikiria mtu anakupenda na kununulia pombe, kumbe anajua mahali unataka kwenda. Unafikiria amekuja na rafiki yake kutembelea, kumbe ni mke. Alafu sasa
Sasa ako na watatu, lakini sasa ndo at least tumuombee awe mmoja.
Aachane na mpango wa kando, lakini
Aache kuhanya sasa, anahanya vibaya.
Namba 3 ni nani?
Mimi sasa. Sasa mimi ndo niko na balaa.
Sasa Balaa ipi?
Hiyo sasa hapo ni kipata boyfriend naweza date mwaka, akisha yani ni hit and run.
Una?
Hit and run. Yani
Anakaa na wewe anakimbia.
Si kukaa, tunakaa tu tunaongea, tunaelewana vizuri, lakini tukishakuwa tunaye kimapenzi, mi roho inamuisha tu, nikimwona namuona kama nugu tu.
Wewe ndio umpendi? Ukikaa naye kimwili umpendi?
Mara moja tu ama mbili, roho inamtoka.
Akikufuata?
Sitaki mambo yake, na mblock.
Sasa unateseka na haujui utafanya nini?
Sasa mwenye ananifuata yasha ameoleka sasa. Sasa ni mimi niko tu mimi.
Uko na miaka mingapi?
25.
Na kuombea leo uolewe Sunday kesho.
Amen.